Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia dirisha la usajili ambalo bado halijafungwa. Kumekuwa na mambo mengi sana, mambo kadha wa kadha kuhusiana na vilabu vikipigana vikumbo vikitaka kusajili wachezaji. Sasa unaweza kuona picha hiyo hapo mbele. Huyu ni Cesar Lobi Manzoki, mchezaji ambaye ameimbwa sana katika klabu ya Simba Sport Club, lakini pia ameimbwa sana katika mpira Afrika, mpira wa Tanzania. Mchezaji huyu anacheza klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Sasa kuna taarifa kwamba mchezaji huyo huenda akatimkia klabu ya Dar es Salaam Afrika, ambayo mwishoni kabisa Simba anapokonywa tonge mdomoni kama kweli Cesar Manzoki ataenda Dar es Salaam Afrika, kwani tokea msimu umeisha, jina lake limekuwa likitajwa sana viunga vya Msimbazi. Mashabiki wengi wamekuwa wakimtaja Cesar Manzoki, hasa mashabiki wa Simba, lakini bado Cesar Manzoki hajatua kunako klabu ya Simba. Alionekana pia jijini Dar es Salaam ambapo aliweza kuja hapa timu yake Vipers United ulipofika Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mechi dhidi ya Dar es Salaam Afrika. Ulikuwa ni siku ya Mwananchi ambapo mchezo huo umechezwa tarehe 6 mwezi wa 8, lakini Cesar Manzoki bado hajaja Simba. Baadhi ya vyombo vya habari vijaribu kuripoti kuhusiana na kile ambacho kinaweza kutokea muda wowote ule. Tunaanza na jamaa hapa anajiita Vai_4 Sports, anasema mpaka dirisha la usajili ikifika muda wa kufungwa basi mashabiki wa vilabu Yanga, Simba pamoja na Vipers United watakuwa wamechoka sana. Ameandika hivyo, lakini pia unaweza kuona namna ambavyo Manzoki amepiga picha. Unaweza kuona amepiga picha na engineer. Huyu ni engineer anaitwa Engineer Haris Saidi. Unaweza kuona ameweza kupiga naye picha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Cesar Manzoki akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Afrika. Mwingine hapa yeye anaitwa Halidi Chukuchuku, ni mwandishi wa habari wa hapa nchini Tanzania. Ameposti picha Manzoki na akiandika hapo eti Manzoki ni nini? Wacha hiyo. Huyu ni Christos Magoli, yeye alikuwa ameuliza swali hilo. Lakini ukishuka hapa chini anakuandikia pia Halidi Chukuchuku kwamba Manzoki hawezi kucheza pembeni ya kivuli cha Mayele, wala hayuko tayari kukaa benchi, anaijua situation ya Yanga na Mayele. Kwa hivyo ndivyo anavyozungumza. Hivyo huyo ni Halidi Chukuchuku, lakini akiendelea akisema kwamba Cesar Manzoki wiki iliyopita alikabidhi Cesar Manzoki wiki iliyopita alikabidhi nyumba ambayo ilikuwa inalipwa pango na klabu ya Vipers, na muda mrefu hajafanya mazoezi na klabu hiyo, na yuko kushinikiza klabu hiyo kumruhusu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Huyo ni Halidi Chukuchuku kuhusiana na ishu ya Manzoki. Lakini mwingine hapa ni Shaffih Dauda. Yeye Shaffih Dauda ameposti picha hapa akimuonesha Manzoki amevalia uzi wa Dar es Salaam Afrika. Bila shaka itakuwa imeeditiwa, lakini manake na yeye una jambo anajaribu kusisitiza hapa kama unavyoweza kuona katika picha. Mwandishi mwingine nguli huyu ni Edo Kumwembe, unaweza kumuita hivyo Edo Kumwembe legendari, na yeye ameposti picha ya Cesar Manzoki na akiandika maneno yafuatayo, mimi nakwenda kukusomea, akisema hivi: ligi ikianza inabidi tupumzike, tuanze kucheki ligi. Kwa mfano, shabiki wa Simba ambaye amepandishiwa tozo, bei ya mafuta imepanda, amefungwa na Yanga, anapaswa kupumzika. Leo unamwambia Manzoki anakaribia kwenda Yanga, unamchanganya. Hata shabiki wa Yanga anajiona amefanikiwa mambo mengi mwanzo wa msimu, kumpata Aziz Ki na pia kuifunga Simba. Anajikuta anataka concentration na ligi na michuano mbalimbali. Ukimletea habari za Manzoki anaanza kuituma akili yake katika mambo nani ataondoka au kama kweli watampata. Unamchosha tu. Ligi ikianza tupumzike, tuangalie mbele. Kwa nini kila siku tunapenda kuwachosha mashabiki wa Simba na Yanga? Lazima tugombee wachezaji, lazima tuhusishwe na mchezaji mmoja. Ushabiki wetu ni mkubwa kuliko mpira wenyewe. Tutafika mbinguni, tumechoka sana. Huyu si mwingine ni Edo Kumwembe akizungumzia ishu ya Cesar Manzoki.
Ya mwingine huyu anaitwa Mick Junior anasema kwamba African football transfer news is crazy money. Can't believe how things change so fast within the next seconds, but well, it is part of the games. Don't ever believe it until you see the player holding the sheet on your club. Huyu ni mwandishi mwingine wa habari za michezo Afrika kutoka nchini Ghana akizungumzia jambo hapa. Bila shaka anazungumzia kuhusiana na ishu ya Cesar Manzoki. Yeye anakwambia kwamba mpira wa Afrika katika kuhamisha wachezaji, katika kusajili kunakuwa na mambo mengi sana. Lakini vitu vinabadilika kwa muda mfupi sana. Lakini pamoja na yote huo ndio mchezo. Pia pamoja na yote inabidi uamini tu ukiona mchezaji amevaa jezi ya timu yako. Huyo ni Mickey Junior naye akielezea namna ambavyo issue ya Cesar Manzoki inavyoendelea. Japo yeye kaeleza kimafumbo, lakini kuna namna tu hapa kwa sisi waandishi wa habari ya michezo tunaelewa kabisa yeye anamaanisha kitu gani. Huyu mwingine ni Privadinho anasema kwamba Farihani, Yanga haijawahi kutuma ofa kwa Cesar Manzoki. Maulidi Kitenga anasema Yanga imekubali kutoa kiasi cha dola 200,000 kumsajili Manzoki. Magoli anasema kwamba eti Manzoki nini? Mulamla anasema kwamba propaganda. Kumwembe anasema dirisha lilifungwa, mashabiki wapumzike, wanachoshwa na tetesi. Wewe unasemaje? Huyo ni Privadinho amejaribu kuunganisha kile ambacho kimetokea kwa baadhi ya watu wamejaribu kuripoti issue ya Cesar Manzoki. Priska Kishamba na yeye kuna kitu amekiandika, anasema kwamba mtawaua viongozi wetu na pressure. Jamani please. Ameishia hapo akizungumzia issue hiyo ya Cesar Manzoki, na hii unaweza usielewe sana, lakini ni kwamba yeye ni mwandishi, kwa hivyo kuna namna ambavyo ameandika kimafumbo, lakini sisi tunaelewa kabisa kwamba issue ya Cesar Manzoki sasa inatia pressure viongozi wa Simba kwa sababu wao ndio wa kwanza kumtaka Cesar Manzoki, lakini bado hawajaweza kufanikiwa kuweza kumsajili mchezaji huyo, na sasa huenda akajiunga na klabu ya wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa, kitu ambacho kwa kweli kinatia shaka na kinatia machungu makubwa sana kwa mashabiki wa Simba, kwani wakiangalia Cesar Manzoki, yeye ni mchezaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye mfungaji, yani typical striker, na leo Simba haina mchezaji mfungaji ambaye typical striker baada ya kumtoa Meddie Kagere. Sasa ni changamoto sana, na Simba wamezungumzia mambo hayo kumsajili mchezaji huyu Cesar Manzoki kwa muda mrefu, na leo anaenda kwa wapinzani wao. Ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza vichwa vya wachezaji, lakini inaumiza vichwa sana hasa viongozi wa Dar es Salaam, viongozi wa Simba ambao wao mwanzoni walionekana kumtaka Cesar Manzoki na hajaweza kumtaka, na mpaka sasa ligi imeshaanza na tunakaribia dirisha lile la usajili la CAF kufungwa. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tusubiri kuona kama kweli Dar es Salaam Afrika itamsajili mchezaji huyu Cesar Lobi Manzoki kutoka pale klabu ya Vipers United kutoka pale nchini Uganda. Kwa sasa tuna cha ziada, tukukumbushe unaweza kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo. Bye bye.